Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Katika channel hii tunapeana update mbalimbali. Kwa mfano kwa sasa tunapeana update za sensa, lakini pia tunapeana masomo mbalimbali kwa wanafunzi wa O level, tunapeana masomo mbalimbali kwa wanafunzi wa advanced. So kama utakuwa interested na vitu kama hivi, ni kuombe basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Kitu ambacho nataka nishare na wewe this time around ni kwamba majina yameendelea kuwa updated, yani mikoa mbalimbali. Jana ilikuwa mikoa michache imekuwa uploaded, na leo mikoa inaendelea kuongezwa na manispaa mbalimbali. Kwa hiyo leo naenda kukuonesha tena manispaa zingine, kata zingine, majina mengine ya watu ambao wamechaguliwa kufanya kazi ya sensa. Twende pamoja. Kitu cha kwanza unataka kufanya, utaingia katika simu yako ya mkononi, kama mimi ni ya kwangu, utatafuta sehemu ya search engine yoyote. Mimi always huwaga natumiaga Google Chrome, so utaiclick Google Chrome na kuifungua namna hii, utaclick. Na ukiwa hapa utasearch, utaandika sensa 2022. Sensa 2022 hapa manake uta click na kusearch. Kimsingi kuna peji nyingi ambazo ni zinatoa habari za uongo, kwa maana ya kwamba ukiingia huwezi kukutana nayo, lakini moja ya peji ambayo inatoa update ambazo ni za kweli ni hii moja ambayo naenda kukuonesha sasa hivi. So uta click, utakuja uta scroll down mpaka utafika kwenye hii hapa imeandikwa wasomi ajira. Uta click, ukiklik utaifungua, inafunguka ferito. Yes, ukiklik sasa, kwa sababu mtandao unasuasua kidogo, itafunguka namna hii, na hapa uta scroll down katika hii wasomi ajira, ni moja ya page ambayo iko updated sana. So uta scroll down ukiwa unaelekea chini. Yes, ndio scroll down kwenyewe utaenda mpaka unafika hapa. Nafikiri ukifungua utafika hapo kuna mikoa pamoja na manispaa mbalimbali. Kwa mfano kuna hii Mkalama DC, kuna Kilolo DC Iringa, kuna Bagamoyo, kuna Mkuranga, kuna Mbeya City, kuna Singida, kuna Mpwapwa, kuna Rukwa, kuna Mwanza, kuna Tarime, kuna Iringa, kuna Korogwe, lakini kuna Bariadi, kuna Songwe, kuna Kibaha, kuna Lindi, kuna Igunga, kuna Ludewa, kuna Kisarawe, Tanganyika DC, kuna Siha, kuna Same, kuna Morogoro mjini, lakini kuna Njombe, kuna Bumbuli, kuna Bukoba, kuna Namtumbo, Mwanga na Chamwino. Mpaka sasa hizi ndizo ambazo ziko updated. Hizi manake moja yoyote ukikliki, kama we ni upo labda wapi, ukigusa yote tu inafunguka na kupeleka PDF. Kwa mfano tuchukue labda tukliki hii Same ambayo ukikliki inafunguka na unaona inajidownload, ambapo ukijidownload itakuwa iko red. Nafikiri unaona hapa iko ina download. Right? Kwa hiyo unasubiri baada ya yenyewe kujidownload kumaliza. Kama wewe upo katika wilaya ya Same, basi unaangalia jina lako pale, ambapo katika hiyo wilaya inaleta kata zote ambazo zipo mle na mitaa yote ambayo imehusika. Kwa hiyo sikutaka kuanza kutengeneza video ya moja moja, nimekudirect tu njoo uangalie hapa kama haya yaliyotoka ni na wewe umo. Lakini next time utaendelea kutoa update na update na update kadri ambavyo nani zitakuwa zikiendelea kutoka. Zinatolewa taratibu kutokana na maeneo tofauti tofauti. Unaona tayari imeshajidownload hapa. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni kwenda kuifungua. Uta click PDF yako, lazima uwe nayo kwenye simu, utafungua na kinachojiri ni hichi hapa kwamba tayari majina yanafunguka. Nakupa taarifa hapo kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangazo la kwenye kuitwa kwenye usaili wa ajira za muda wa makarani. Nafikiri utaona hapa, na ambao utakuja kuona vitu vinavyoelekezwa, date, tarehe ya kufanya usaili ni lini na vitu kadha wa kadha. So ni namna hiyo ambavyo unaweza ukaona na kwa mikoa ambayo na sehemu ambazo zimeshafunguka. So kama utaendelea kuwa interested, labda wilaya yako haijatajwa au eneo lako haijatajwa, stay tuned. Hapa mimi ni kazi yangu kubwa ni kukaa na kuangalia na kuhakikisha nawafahamisha kinachojiri. So thanks for watching, see you next time. Is me Teacher D.
Bye bye.